Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji wa Elikunda TV, usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu. Na nikueleze tu katika Rumble in Dar, bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo ameshinda mkanda wa WBC Afrika uzito wa super welterweight baada ya kumpiga kwa knockout KO raundi ya 9 bondia wa Angola Antonio Mayala. Katika pambano hilo, miongoni mwa wengine ambao walishinda katika pambano hilo ni pamoja na Ibra Classic. Bondia Mtanzania Ibra Classic amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kushinda Rumble in Dar second edition kwa kumpiga kwa pointi bondia wa Afrika Kusini Sibusiso Zingagane uzito wa featherweight, pambano lilokuwa raundi ya 8 na lisilo na ubingwa. Mwingine aliyepigwa KO ni pamoja na bondia Mtanzania Shabani Jongo. Jongo amepigwa knockout raundi ya pili na bondia kutokea Nigeria Olareju Durodora. Pambano hili la ubingwa wa WBC uzito wa cruiserweight lilikuwa na raundi 12. Mtanzania aliye huyu alipigwa katika raundi hizo ndani ya raundi 12, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni watu kusubiria kuhusiana na Mwakinyo atafanya nini katika mpambano huu ambao Mtanzania bondia Hassan Mwakinyo ameshinda mkanda wa WBC Afrika kwa uzito wa super welterweight kwa kumpiga kwa knockout, ikiwa ni raundi ya 9 kama unaweza kuona katika video, bondia huyu kutoka nchini Angola Antonio Mayala. Hii ni Elikunda TV, subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.